Yo, wagwan.
Wagwan man.
Makini.
Makini sana.
Nipange sasa.
Yeah. Kwa majina naitwa Yubaban Badman Soldier, mtunzi wa sheria, mmiliki wa vioja, kwenye namba niweke namba 1. Sijui mwenzangu naitwa nani.
Chale yangu tayari ushayumba.
Nishaimba na nini?
Badman namba 1.
Badman, Badman Soldier.
Makini.
Malizia.
We sikia, we niite me the road.
Haina shida. The Lord.
Kuna ups and down, unajua tena barabara jinsi ilivyo. Ndo mimi sasa.
But na kuna mashimo.
Ndo mimi sasa.
Unajua nini maana ya mashimo?
Mimi siko huko uliposema wewe.
Ehe.
Mimi ninachomaanisha ni kwamba barabara, kwamba ni katika maisha kuna kupanda na kushuka. Hiyo ndio pointi yangu.
Lakini kwenye kupanda na kushuka.
Sikiliza, ulipo wewe mimi sipo.
Mhm.
Twende kwenye nani, kwenye mambo ya msingi kwanza. Maana naona sasa hivi nataka kuleta mambo mengi mjini.
Ehe, kwanza kabisa kati ya Tanzania na Taiwan, wapi chakula cha mtaa ni bara?
Chakula cha mtaa, unajua kibongobongo pale kwa mantilio unaenda upigia. Unajua nikiwa chuo kwa nataka ugali mbili.
Mm.
Wanangu wa huko tumesoma nao TPST Tanga wanajua ugali mbili ni nini.
Mm.
Nilikuwa nikaenda kwa mama dada fulani anaitwa Doto, napiga ugali wangu mbili na uono na marage.
Mm.
Kwa kibongobongo of course ni bongo ugali, lakini kwa Taiwan chala unaenda night market unakutana na hizo ni aje hizo tofu.
Eh.
Wewe elewa. Wewe sio mtu wa night market, wewe elewa.
Chali yangu sasa sikiza nikwambie, hivi huo ugali wewe unavyozungumzia ugali. Ugali una ladha gani? Yaani unajifilije yani ukila unakula ugali?
Kwa
Mbona ni kitu ambacho maybe yani ukila yani hata ufili chochote.
hapo unaongelea bongo au Taiwan?
Nazungumzia bongo kwanza.
Unajua sijui labda wewe akishua nyinyi kwanza kutokea Dar, si ndio hivyo?
Ndio nitokea da.
Si ndio wale wale mzee.
Ah, hamna kitu kama hicho mzee.
Nakopanga tu da, nakula chips mayai. Basi eka sijui unaita nini ile dude ile nyekundu.
Sauce,
Eka sijui nyingi ya kutosha, chips kauke sana.
tomato ya kutosha. Eh.
Sababu mnapofeli.
Chali yangu kila kitu.
Sikiliza, kwa mpole.
Eh. Eh.
Takupasua sasa hivi.
Haina shida.
Kwetu kule dona. Piga dona yako na dagaa na mchicha. Huwezi elewa. Wewe
Sasa hapo unakula vitu ambavyo maybe hapo unakutana na taste moja.
sio testi moja.
Eh.
Alafu ndo maana ngoja nikae kimya tusije nikapasuliwa saa hizi hapa.
Wewe kaa kimya, kaa kimya. Kwanza umetaja vyakula ambavyo yani ukivila haujifeel chochote. Unaelewa?
Unaongelea ugali, unaongelea nini?
Nazungumzia ugali, unakulaje kitu ambacho haisi chochote?
Ugali
Kwa sababu ugali huwezi tia sukari, huwezi tia chumvi, hautii kiungo chochote, ni unga tu.
sasa wewe unawezaje kula mchele wali ukaweka sukari?
Sasa hiyo chakula kina yani unajifeel nini yani kwenye mwili wako?
Basi ngoja nikuambie kitu kimoja.
Kwa sababu ni sasa kula ugali ni sana kunywa uji.
Mdogo wangu, chalia da, sikiliza.
Ehe.
Wakina Diamond, si ndio nyie?
Mm.
Sikiliza sasa. Unapoongelea ugali, kwanza usiongee tu kama kawaida.
Mm.
Ipe heshima yake. Ugali.
Mm.
Unajua ugali cha langu mimi nilikuwa napiga ugali mchana jioni.
Mm.
Wewe mtu anabadilisha mboga, tuna maisha yanasonga na kaa strong. Wewe unaona mbavu.
Hamna, ndio kwambia, yani sio mimi nakuona hapa.
Atuangalii ladha, cha msingi tumboni kwa hapo kuna kitu.
Mimi nikuona nakuona kama vile uji. Kwa sababu hakuna tofauti kati ya uji na ugali. Unabisha?
Cha langu ni heshima, usivunjie heshima basi.
Yaani mimi naweza nikasema sisi kwetu nyewe tunawaita mauji.
Kwa watu wa Arusha.
Watu wanaopenda kula ugali tunaita mauji.
Cha langu unaita wadudu mauji. Kwa makini.
Eh, hakuna kitu mauji.
Utakuja upasuliwe. Wewe sasa fanya hivi.
Yaani sasa sikiliza nikwambie, hauwezi ukala kitu ambacho kinaweza kuwa katika hali ya kimiminika cha kwanza.
Kwani wali unaanzaje bana?
Unaelewa? Wale unaanzaje? Wale umeona wapi wale wakimiminika?
Kocha langu unajisifu kwamba unakula chips unajihisi mjanja.
Umeona? Yaani kitu kinaanza na kimiminika.
Dakika 0 tu umetoka na chips zako eti mimi wa da siwezi kula chips bila kuku.
Kiazi ni kigumu. Kiazi kimsingi, kiazi ni kitu kigumu. Hata kinapotoka kinatoka chini. Kiazi.
Acha langu ka mdomo wako.
Umeona? Kinatoka chini. Sasa fikiria wewe kitu kinaanza kushine juu. Eh?
Acha langu mdomo huo.
Hamna kitu utakao niambia kuna hilo swala.
Wewe umeshinda ila huo mdomo huo.
Swali yangu mimi nachokwambia sasa haya. Kwa upande wangu mimi kuhusu vyakula maybe naweza kuzungumza kwa Tanzania. Yeah. Ukiangalia vyakula vingi vya Tanzania vya mtaani, vizuri wangu mimi nimeona kuna kitu chakula kinaitwa makange. Ushakula makange?
Makange si ndio alimpata nani Billnass na nani na Nandy, si ndio hayo?
Ah.
Kipindi hiyo Billnass anaagiza kwa Shilole au ndio sio hayo?
Ndio hayo hayo. Sasa
Sasa mnaona watu wa damu mnadanganywa na makange, mnaingia tu kingi.
kwa sababu iko chakula ni mchanganyiko wa vyakula tofauti tofauti.
Kwa hiyo ni Nandy.
No, so Nandy hawezi.
Alafu mimi ndo Billnass.
Umeona sasa huyu kijana wangu, jamani.
Basi.
Umeona huyu anachanganyikiwa mapema hivi.
Tayari sio mapema.
Ashaanza kuniona mimi Nandy hapa.
Makange. Mwanaume anapenda makange, mwanaume anakula makange.
Ukiambiwa ukitoka nje ya Dar es Salaam wewe ni kijana wa hovyo hutaki.
Alafu unataka kusema eti wewe, yani kimsingi yani wewe ushapotea. Wewe ushapotea kwa sababu kuna baadhi ya vitu kwenye maisha yako umepungukiwa.
Chalangu, mwanaume anasifia makange. Unapenda makange mwanaume.
Kama umekula vyakula ambavyo maybe haujaniniliu, tuseme kama haujakuwa navyo comfortable, kwa sababu ukizungumza umekula ugali na sasa umekunywa uji. Yaani toka shule ya msingi au toka huko mdogo unakunywa uji. Yaani tofauti yako na mtoto mdogo na sasa hivi hakuna utofauti. Yaani sasa hivi ulivyokuwa kama unaendelea kupenda ugali na ulivyokuwa mdogo.
Sikiliza, hii kauli tutamalizia baadaye. Sasa hivi ngoja nikuache kwanza tuendelee, maana mambo ni mengi afu muda mchache. Sikiliza, kwanza kabla hujaja Taiwan, wewe ulikuwa na matarajio gani? Ndio hii hapa kwamba uko Tanzania umemaliza form 6, ndio hivyo? Alafu unapata connection ya kuja Taiwan. Kwenye akili yako kilichokuja cha kwanza kabisa, I'm going to Taiwan, naenda Taiwan. Nini kilikuja kwenye akili yako?
Mimi moja moja kilichokuja kwenye Taiwan, kilichokuja kwenye kichwa changu kuhusu Taiwan. Nilikuwa mimi binafsi nilikuwa najua kuja kusoma. Na nilikuwa kuja kusoma kabisa ni direct. Yaani nilikuwa sinaga ile tarajio kusema nitakuja kufanya kitu kingine. Lakini cha ajabu sikutarajia chochote. Cha ajabu nilichokuja kukutana nacho, kukutana na vitu tofauti. Kwa sababu nilikuwa siku dig deep, yani sikutafuta sana kuhusu Taiwan. Nikasema maybe kuna fursa tofauti tofauti. Lakini nilipokuja huku nikaanza kusikia kuna fursa tofauti tofauti, unaweza ukafanya swala hili hapa wakati fulani, unaweza ukafanya kitu hichi. Cha kushangaza zaidi katika mambo hayo yote ambayo maybe nimeambiwa, nikasema ngoja niingie, kwa sababu mimi personally najiona kama mtu ambaye ni mtu ambaye kujoin sana na watu, ni mtu ambaye social. Kitu kilichonishangaza ni kwamba huku kuwa social, kuna muda unaweza ukahisi kwamba ni rahisi, lakini kuna muda inakuwa kama vile changamoto kutokana na maeneo uliopo na niseme kama na population ya watu. Ukizungumza kwa maeneo ambayo nilipofika huku, nilipofika nikaona mbona kama vile kwenye masuala ya kujoin tunajoin sisi wa Afrika peke yetu na watu ambao tuko social, wengine wanakuwa kama vile wanashangaa. Nikaja kugundua kwamba ni sio kwamba wanashangaa, sio kwamba wanashangaa kwamba eti wanashangaa au hawataki kutujoin na sisi, ni vile the way wanaona kama vile ni vitu vipya. Wao inapoonekana watu wao hawana ile kawaida ya kutoka nchi moja au kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ukiwauliza karibia watu wengi ambao mimi nimekutana nao wa hii nchi, ukiwauliza yani mtu unaweza umesha kutoka nje ya eneo lako asema hajawahi. Kwa hiyo inakuwa vile changamoto mtu kujoin na watu. So wanachokifanya ni kwamba wanashangaa.
Sawa, hapo hapo kabla haujamaliza, hatuja move on kwenye nani masuala mengine. Kwa sababu tunachoongelea hapa ni ile tunasema ukaribu na watu. Unahisi kwa Tanzania jinsi tulivyokuwa tunaishi, kwa sababu of course Tanzania sisi tunajua ile jokes kama fighting fulani na nini na nini, hizo ni kawaida. Kwa Taiwan hapa, labda ili wewe kuwa karibu na mtoto wa kike ni ambaye unamconsider kama rafiki yako, huyu ni rafiki yangu, lakini unamshika labda bega au unamshika mkono, unafanya nini, unahisi kwamba kuna siku labda ishatokea alafu ukaingizwa kwenye matatizo katika mazingira yoyote yale, aidha kazini au shuleni?
Ikaniingiza kwenye matatizo au
Ile kuwa friendly, like ukaa too friendly, ukaa too much. Kwa wao wanasema ni too much, lakini kwa wewe unasema kwamba ni kawaida. Ushaingia kwenye matatizo kwenye issue kama hiyo?
Mimi personally sijawahi kuingia kwenye matatizo kwenye kitu kama hicho kutokana binafsi, kwa sababu the way ninavyowaona na the way nilivyokutana nao, mfano watoto wa kike wengi sana wanakuwa ukaribu na wewe. Mfano ukiwa unataka kuinteract nao lazima at least uwe na kile kichina cha kuongea nao at least kidogo. Kwangu mimi nimepata wakati mgumu kwa kipindi ambacho nilichokuwepo hapa Taiwan kuongea nao kuhusu hiyo hayo kuongea kuhusu kwa approach au kuongea nao, it means kutengeneza urafiki na wao.
Sasa chali yangu, wewe umekaa Taiwan kwanza muda gani?
Nimekaa kama almost sasa hivi miaka huu nenda mwaka wa 5.
Mwaka wa 5. Yaani mpaka sasa hivi hujui hata ni hao, hujui chochote.
Sasa hivi nimesema kwa kipindi hicho. Sasa hivi
Sasa kama hiyo ni zamani, labda hiyo ilitokea zamani. Sasa hivi kwa sababu tayari unajua cha kuombea maji, unajua kusalimia. Pengine labda unajua tunaendaga kwenye yale maeneo, unakutana nao, mna have fun na kila kitu. Unahisi kwamba unaingia kwenye matatizo au Fresh tu, tuko kwenye mazingira kama haya, hamna shida.
Yeah, kama unavyosema kwenye mazingira ndio inategemea. Sometimes kama ukiwa top top au ukiwa high.
Sasa nimeloka tu jamaa, wewe jamaa unaita bad man. You are a very bad man. Wewe ni mtu mbaya. Wewe ni mtu mbaya.
Yeah.
Tuondoke, tuingie mjini.
Yeah. Vile vile ningependa kuuliza kuhusu maisha hapa Taiwan yako fast forward sana. Na je, umewahi kukimbizwa na lift au MRT au maybe na basi au aina yoyote ya usafiri?
Hii hapa naomba ni kwenye experience zaidi. Na nakumbuka hiyo siku wewe ndio ulisababisha.
Mm.
Unakumbuka ile siku tulienda Brickyard?
Nakumbuka mzee.
Tukakiwasha sana.
Eh, eh.
Alafu tukachukua, nakumbuka nilikuwa nimevaa t-shirt nyeupe, alafu kwa nimevaa na koti bila kama ilikuwa sio sweta.
Mm. Mm.
Alafu tumetoka Brickyard mapema vizuri tu, hapa tunaingia zetu Tainani. Brickyard iko Kaohsiung. Alafu tulivyochukua MRT tuko vizuri, MRT tukashuka, tukachukua train. Ile train pale ilikuwa inatuchukua mpaka tulikuwa mpaka Zhongzhong, ndio hivyo.
Yeah, mpaka sasa.
Tukafika Zhongzhong, mwanangu, wewe umeiva?
Mm.
Mimi ndo nimeiva.
Mm.
Ukaniacha kwenye train.
Mm.
Unakumbuka unaenda ukamshika Mtaiwani, unamtikisa, amka twenzetu. Sasa mimi nasema huyu jamaa vipi?
Yeah.
Nakuja kujikuta niko chai chuoni. Alafu uko nakuja tunaingia zetu Tainani.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ukiniambia hivyo kuachwa, kawaida. Kawaida kuachwa, nishapotea sana. Na sijapotea kwa sababu labda na akili timamu.
Mm. Mm.
Nimepotea kwa sababu kwamba nasema nimepiga nani, najua.
Uko top top.
Sio, sasa sikiliza, maneno
Ah. Yaani kama wait. Yaani kama kwenye mlima, kama kwenye mlima.
sikiliza, usiniforce mimi, maneno yako siyataki. Naongea mimi binafsi. Funga mdomo.
Poa.
Mimi nilisema au nasema nilikuwa nipo kwenye mazingira ya kwamba muda huu ngoja ni relax.
Mm. Sasa ndio uko in the top of the mountain.
Sikiliza, hiyo ni ya kwako. Wewe ukiwa
Ulikuwa hapo kileleni.
kumbuka na matukio yako, sitaki niyaseme hapa watu wa kuchukia.
Ah ah. Sasa poa, hamna shida, ngoja nitulie.
Chalamka mdomo hapo. Mimi nasema hivi, nikiwa kwenye yale mazingira hata moja kutokana na pilika pilika umechoka, unasema ngoja sasa hivi ngoja ni dozi kidogo, ngoja nifunge macho.
Ne. Mm. Mm.
Moyo na mwili unasema ngoja sasa hivi jamaa amerelax.
Mm.
Kumbe uko kwenye safari, haupo nyumbani, kwa unajikuta umeteleza.
Mm. Mm.
Unajikuta chai.
Mm.
Chakuta chai, kuangalia simu yangu ina kama 5%.
Mm.
Alafu niko chai, najiuliza niende kalale chuo? Sababu nafungua na kila kitu, naweza kwenda kulala chuo sababu bado na chumba chuo. Au nirudi Tainani. Nikasema hii Tainani. Kwa chali yangu mimi kuachwa na usafiri Taiwan hapa.
Mm. Mm.
Ishatokea sana. Of course mimi nikiachwa naangalia kitu kimoja tu kwenye napotokea naangalia kwamba na wallet yangu, okay, na pesa sawa, naweza kachukua usafiri wa aina yoyote.
Mm.
Na simu yangu ina chaji, hapa natoboa sehemu yote ninapotaka kwenda.
Mm.
Kwa hiyo kuna vitu vikuu viwili ninavyoviangalia mimi nikiachwa na usafiri wa aina yoyote. Si panic kwa sababu najua niko salama. Taiwan ni nchi ambayo iko salama sana.
Yeah.
Na unaweza hata kama ukaenda mji gani, hata kama umechelewa, maybe after 2 to 3 hours umeshafika unapotaka kwenda. Kwa hiyo mimi nishapotea, nishaachwa. Ile treni nimelala fresh.
Ulijisikiaje siku hiyo? Ulijisikiaje ulivyorudi?
Fresh. Si mwamba nimerudi salama.
Au kusema kitu maybe siku nyingine nitakuwa makini sana au maybe nitachange situation au sitolala.
Makini ya nini? Makini ya nini?
Maana inavyoonekana ni kama tabia yako.
Makini ya nini? Unaweza kusema hivyo. Si unataka ongea hivyo?
Maana no, maana ukiangalia sana sana vijana ambao wametoka nje kidogo ya mji wa Dar es Salaam, sisi tunawaita wa mkoani, mara nyingi sana waga kupitia wewe wenyewe ni kawaida.
Ni tabia yangu.
Alafu sisi watu wa Dar es Salaam waga tunasema kuwapitia sisi kwetu ni kawaida.
Chale yangu, unataka tuboe siri zako au nikae kimya?
Ah ah, hilo sio swala kusema kutoboa siri, sio swala, lakini inavyoonekana, kwa sababu kama wewe unasema hujajisikia kitu, mimi ningekuwa ningejisikia vibaya.
Sasa unaona kwa sababu gani unajisikia vibaya?
Eh.
Sababu unakula makange, sio mgumu. Mimi nimekwambia, sikiliza, cha kwanza nachokiangalia, naangalia kitu kimoja, vitu viwili, wallet ipo, simu ipo, hapa niko salama, natoboa.
Mm. Mm. Mm.
Unajua hata nilivyoenda Tanzania juzi kati, kutoka Dar es Salaam kwenda Moshi, ilianza safari ya usiku saa 10.
Mm. Mm.
Kuna jamaa alikuwa amekaa kwenye gari akawa ananizingua.
Mm.
Kwa sababu nilikuwa niko na nani, na mwenzangu, niko na mchumba, wakawa anapiga kama anasumbua fulani hivi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo si hatukupumzika.
Tumekuja kupumzika, tumefika kama Mwanga fulani hivi. Tumefika pale tumepumzika. Kumbuka kutoka Mwanga unaingia Himo, alafu unaingia Moshi mjini. Kwa ile kusema ngoja tupumzike, usingizi ukatuchukua. Ushaona? Tumejikuta na tunashtuka, tunajikuta Mianzini, hiyo ni Arusha. Ushaona? Niko na nani? Niko na mchumba, afu sio, kumbuka sio Mtanzania. Kwa ile mimi sikupanic, nikamwambia sikiliza. Hapa mpaka sasa hivi tumeshaingia nani, njia ya kushoto sio ya kulia. Kaambia kwa tunafanya, kaambia hamna shida. Tunashuka, tunachukua basikeli, tunaongeza, tunaongeza tu nyumbani tunapumzika. Kwa hiyo kwenye mazingira kama hayo, kwanza lazima uwe calm, usipanic. Chochote kinachotokea kwenye maisha yako usipanic, relax. Mdogo wangu, relax.
Vipi kuhusu muda? Unajua sometimes unaweza ukafanya kitu maybe ulipanga nitarudi muda fulani, alafu ikatokea,
Sasa naenda kufanya nini? Naenda kufanya nini kwenye huo muda?
Yeah, kwa sababu mara nyingi sana maybe unatoka maybe weekend au weekdays. Maybe tuseme weekdays kipindi ambacho una madarasa. Unaona sometimes unakuwa kwa nini leo nimechelewa, alafu nimechelewa kama vile kizembe.
Ah, we acha uongo.
Au mfano weekend, wait, weekend.
Hakuna foreigner anatoka anakula maisha kwenye weekdays. Aje hapa sasa hivi aseme mimi ni foreigner anakula maisha Taiwan weekdays. Hakuna. Sisi hapa tunakazwa Jumatatu mpaka Ijumaa.
Ehe.
Ikishafika Ijumaa ile saa 11 tumetoka kwenye majukumu yetu, ndo tunaishi sasa.
Eh.
Kwa hiyo unaishi Ijumaa, Jumamosi, ukifikiria Jumapili ni kesho, inabidi ulale, urelax ili kesho Jumatatu ukiamka una kazi, una nguvu za kuingia kazini. Hakuna foreigner anaweza akapotea siku za weekdays. Hakuna. Sijaipotea kwenye weekdays. What is ni nani? Ni weekends. Ha, unataka unidanganye?
Sawa kabisa.
Sikiliza sasa.
Mhm.
Sasa unajua tunavyokula nyumbani, sisi ni Waafrika, wa Tanzania tunakula kwa kutumia mikono.
Mm. Mm. Mm.
Lakini huku wenzetu wanatumia chopstick, vijiti vile.
Mm. Mm.
Wewe mwenzangu vipi? Vipi unaweza au ndio hivyo ukiendaga sehemu lazima uwe na uma au kijiko pembeni?
Ah. Ah, chali yangu. Yaani kinachotokea hapa kwenye masuala haya ya kutumia hizo imenibidi mpaka sasa hivi imenibidi. Maana nakumbuka jana kama sikosei jana, nilikuwa na mtu akaniambia, "Wewe bwana kula na chopstick." Nikamwambia sasa hivi sina namna. Kwa sababu kila sehemu ninapoenda, maybe mazingira ninayoenda, sio rahisi mimi kutumia mkono wangu. Maybe au kwa kazi ambazo nazozifanya. Nahofia sana maybe kwa sababu na maybe nashika vitu ambavyo maybe kemikali, maana mara nyingi sana kazi ninazofanya maybe kazi za viwandani. Kwa hiyo zile nikishikaga kemikali naogopa na nahofia sana kutumia mikono yangu kwenye kula. Na sometimes waga natoka gloves za kula, lakini hata even gloves naziogopa kutokana najua maybe gloves zikaja katoboka, nini kitatokea baada ya hapo.
Okay.
Kwa hiyo toka kipindi hicho mpaka sasa hivi, kwa kila situation ambayo nitakutana nayo nje ya mazingira ambayo mimi naishi, maybe nyumbani kwangu napokaa, huwaga natumia chopstick. Najaribu kwa udi na uvumba.
Hata pale ghetto unatumia chopstick?
No, situmii nje na nyumbani kwangu nimekwambia.
Ah, nikajua nasema nyumbani chopstick.
Nje na ninapolala. No, chopstick siwezi tumia ndani. Nje.
Tangu kushangaa chali yangu.
Yaani lazima nitumie, yaani haijalishi nimekutana na watu gani, lakini lazima nitumie. Nikiona kama wamenipa chopstick, ila kama tukiwa na joint, mfano sisi kama Watanzania au watu wengine, nikiona kuna possibility ya kutumia mkono, natumia mkono, maybe kwa sababu najua tunathamini sana usalama na usafi wa mazingira yetu.
Poa, nina swali kwa wapenzi watazamaji na wasikilizaji. Na hii ni kitu ambacho nimekiona muda mrefu. Sisi tunatumia kula kwa mkono kwa sababu gani? Kwa sababu unapokuwa unakula kwa mkono una feel ile flavor ya chakula kuliko kutumia kijiti au kijiko. Je, ndugu zangu wa Tanzania ambao mko Taiwan, vipi? Unahisi unaweza ukaa free kwenda hoteli yoyote hapa Taiwan ya kifahari, alafu ukachana na chopstick, ukachana na uma, ukachana na kijiko, ukatumia mkono wako like a proud Tanzanians or Africans? Nafikiri nitasoma hilo jibu lako kwenye comment ili nikuelewe zaidi. Sababu mimi hapa sijali, as long as mkono wangu ni msafi. Tuende zetu.
Lakini ni swala la kutisha sana hilo. Kutumia mkono kwenye mazingira ya Taiwan, nchi ambayo imeendelea kiteknolojia na wanatumia sana vitu vya viwandani. Unakuta sometimes vitu tofauti tofauti vimekuwa vimetengenezwa kwa mifumo tofauti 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 na kwetu, vitu ambavyo viko natural. Unaamini kabisa tumekuwa kwenye tunakula
Sikiliza, wewe ushaenda porini ukala maembe ukiwa mkono, unajua zamani unavaa socks mkononi, vumbi kutokea hapa mpaka hapa, alafu embe limeanguka kwenye mti, limeiva, unalikula hivyo bila hata kuna mkono. Ushafanya maisha?
Kwetu Afrika wanasema hata kama ukifanya
Sio kwetu Afrika, naongelea wewe hapa. Wewe hapo, sio Afrika. Nakuongelea wewe hapo.
Yaani
Usijitetee na nchi au continent. Na kuongelea wewe hapo.
Mbona kama unanihukumu kwenye hilo swala?
Basi watoto wa daa nyie wapenda usafi.
Usafi ni kitu muhimu. Masuala ya hygiene tunafundishwa toka tuko vidudu tunasema wenyewe. Toka kwa madarasa ya awali tunafundishwa masuala ya usafi.
Kwa hiyo nahisi mimi ni mchafu.
Sisi kama wewe ni mchafu, maybe kutokana na mazingira ambayo maybe umetokea. Sema hamna shida. Sasa mimi
Afu ukipigwa unasema mimi mkorofi. Nakupasua shakwambia.
haya poa fresh. Unajua kuna vitu tofauti tofauti, mfano hapa kuna vitu tofauti tofauti vinatokeaga sana katika nchi tofauti tofauti kwenye namna ya kukaribisha watu. Toka au ulivyokuja au kwa mara ya kwanza ulivyokuja huku Taiwan, ukiangalia na Tanzania, the way makaribisho ya katika nchi yao au the way walivyokupokea walivyokuja hapa Taiwan, unaonaje kwa Taiwan na Tanzania? Mazingira yakoje au walikuwa kwenye situation gani ukahisi maybe hii kitu ni kizuri kwa upande wangu au kitu ni kibaya?
Nafikiri kwa ukiniambia ni jaribu ili swala nilegee Tanzania na Taiwan, always mimi nitabase na Tanzania kwa sababu Tanzania ni nyumbani. Na Tanzania tuna moyo wa kukaribisha wageni. Na ndio maana unaweza ukawa umeenda sehemu hamjuani, lakini unapokuwa unaongea na mtu ni kama vile mnakuwa mnajuana miaka mingine iliyopita huko nyuma. Lakini sasa kwa Taiwan mpaka ukaribishwe kabisa ile kwamba karibu kwangu, njoo tukae, unaelewa, tule au tunywe au pengine tu tukae tupige story. Unaona, lazima huyo mtu muwe mna ukaribu, ameshakujua kwa muda mrefu. Kwa hiyo naweza kusema kwa Taiwan mpaka wawe comfortable, kwa sababu issue sio kukaribishwa tu, ni mtu kujifeel kwamba niko comfortable kumwalika Yuba kwangu, bad man kwangu. Kumbuka mimi siwezi nikasikia mtu anajiita bad man alafu nikamkaribisha kwangu. Mimi siko sahihi kwenye akili, unaelewa? Kwa hiyo sasa sio jina baya.
Sasa Badman si jina baya.
Nini maana ya bad man?
Kuna mtu anaitwa baddest.
Achana sikiliza, unajua ndo wewe ndo hapo ndo unapofeli.
Amna uweze mfano sometimes anaweza kusema mfano kuna mtu jina lake anaitwa Shida. Kwa hiyo mtu anaitwa jina lake anaitwa Shida au matatizo.
Sasa huwezi ukafananisha hivyo vitu kama hivyo. Unataka nijibu swali au unaendelea kuropoka?
Amna, kwa sababu
Unataka niongee au unaendelea au ushajua ninachotaka ukisema?
umerelate mazungumzo, umetaka urelate mazungumzo yako na jina langu. Jina langu ni zuri sana.
Sasa hauwezi ukaniambia unaita
Ni sawa sana kusema mtu aitwe maybe jina ambalo maybe huwezi kuzania. Umeona? Mtu anaitwa Kapeto.
huwezi
Hivi just assume mtu anaitwa Mpanga. Wewe unajisikiaje mtu kuitwa Mpanga? Hivi kabisa mimi nimpe mwanangu jina la Mpanga. Hivi unafikiri mwanangu atakuwaje? Si kama vile jambazi kama sio mwizi. Jina tu ni la Panga.
unajua chali yangu hapo sasa unatukania wazee wangu wa zamani.
Ah, hamna, nimesema tu kwa mfano.
Unajua, sikiliza. Sasa mfano mwingine huo sio mfano.
Sitaki nimesema tu kwa
Sababu hapo sasa hivi kwa personal. Chali yangu hapo unatukana wazee wamekaa wamefikiria tukuja na mpanga. Alafu chali yangu sikiliza, kamdomo wako.
hamna shida. Ila kamdomo.
Nimesemaje? Nini?
Kamdomo. Ila ngoja nikupe ngoja nikwambie, unajua mimi mfano.
Sasa mfano mwingine to, kwa nini useme mpanga?
Mimi ngoja nikutolee mfano. Mimi mfano wazazi wangu. Wazazi wangu kipindi wananipa majina yote matatu.
Yaani mimi nikawa ni baba yako mimi hapa. Mimi ndo baba yako wewe. Naenda pale Serengeti. Kiwanda cha bia. Nabadilishana na kreti ya bia. Na kuacha bure, chukua zako kreti zako, bia zako 24 naondoka.
Wenyewe tunasema laana kumbu. Yaani wewe, yani jina la mtu unalifananisha na bia.
Yaani wewe kwa hapa Taiwan, yaani wewe ni Kirin.
Ah. Kwa Tanzania wewe ni nani?
Kama sio nani, kama sio nini ile inaitwa nini ile? Ile pombe yao inaitwa nini? Kauli yangu.
Ile Gaulian.
Wewe ni Kirin.
Wewe kwa Tanzania wewe double kiki.
Sasa bora double kick watu wanalewa.
Eh. Watu wanalewa kichupa kidogo hivi.
Basi wewe balimi.
Sasa bwana Balimi sasa hivi kwa nzuri na ladha ina taste nzuri kabisa Balimi.
Alafu tena Bongo ameleta bia nyingine mpya. Inaitwa sijui white nini, white cup.
Bia gani? White Cup.
Serengeti hiyo.
Ya.
Hiyo chale yangu nikienda, lazima kiwake. Sasa tunarudi kwenye nani, kwenye swali lako. Kwa hiyo kwenye Taiwan ni lazima wakujue kwanza vizuri kabla hawajakukaribisha kwenye maisha yao. Na wakikukaribisha sio rahisi wao kukutoa. Sio sana Tanzania. Sisi ningesema kwamba tuko rahisi ku give up when it comes to friendship au watu ambao tunawajua. Lakini tuko very easy. Wewe umenizingua sasa hivi, chale yangu mimi nao tuko hapa. Kesho mimi umenizingua. Wewe sikujui, ishi maisha yako.
Wanafanisha jina langu eti Mpanga sijui nini. Jiheshimu bana chali yangu. Mbona tuheshimiane?
Kwa kweli sasa.
Tuheshimiane. Wewe ni heshimu sababu mimi ukisema na wewe ni heshimu tu.
Yeah, heshimu ni swala, kumheshimu mtu ni swala la msingi sana, lakini unatakiwa uangalie unaheshimu kwa kiasi gani. Na vitu vingine ni vitu vya ajabu sana. Huwezi ukaheshimu mtu jina lake linafanana na vitu vya mauaji mauaji au ujambazi ujambazi. Tuendelee kaka.
Chali yangu unajua sikiza kwambia kitu kimoja. Unajua katika level economy sasa hivi. Situmii maneno kusolve ugomvi ambao naweza nikatumia nguvu. Na kupasua sasa hivi hapa.
Yaishe.
Usiongeongee upumbavu, umeshasikia?
Yaishe, najua serikali inanilinda.
Angalia mdogo wangu.
Unajua serikali ya Taiwan kwa sababu hawezi nijua, lakini mimi nachokuwa na uhakika nacho ni kwamba nimelewa mimi sasa hivi hapa.
Serikali ipi hiyo? Taiwan wanakujua? Ah, sitasema ulikuwa umelewa kanivunjia heshima.
Niko mzima, niko timamu, ndio maana nakaa naongea na wewe.
Skangaga.
Niko skanga
Ah, chali yangu akubali kwa skangaga wenyewe.
yeah.
Hamna noma. Sasa sikia. Tanzania tunaongea Kiswahili. Alafu lakini pia tunaongea pia na Kiingereza. Alafu Taiwan huku watu wao wengi sana wanaongea Kichina. Tunasema wanaita wenyewe ni Mandarin. Kwa hiyo vipi ndugu yangu? Lugha ya Kichina, Mandarin. Vipi una survive au ndio ile tia maji tia maji? Ndio wale wazee wakisema naga naga jelly jelly navye navye jelly jelly no no see ni jelly jelly.
Yaani mpaka sasa hivi naga naga nabien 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 joli joli. Yeah. Yeah.
Ah, chali yako.
Yeah, kwenye pronunciation sometimes nafanya hizo mistake, hamna shida. Ila kwa toka nilivyokuja hapa naweza nikarudi maybe miaka 3 nyuma, naweza kusema nilikuwa najifunza Kichina, lakini sio kwamba nilikuwa natumaini kwamba eti kitu ninaweza nikakitilia maanani sana kwa miaka 3 nyuma huko. Umeona? Sio kama nitakitilia maanani sana, lakini nilikuja kugundua baada ya miaka 2, yani baada ya kumaliza undergraduate. Na nilipokuwa undergraduate nilikuwa nasema maybe ngoja nikiweke pembeni hiki Kichina nifanye vitu vingine vya msingi. Lakini je, kutokea baadaye dakika za mwisho kabisa nikaa kuna kipindi nikaa na face changamoto tofauti tofauti. Kuna kitu nikaa nahitaji, nilikuwa nahitaji sana, maybe ilikuwa ni pesa, nilikuwa nahitaji sana pesa. Nikaa najaribu kuomba kazi sehemu tofauti tofauti. Kilichotokea nilikuwa na apply kazi mitandaoni na physical, namfuata mtu namwambia nahitaji kazi fulani, anambia kuna sehemu fulani wanahitaji wafanya kazi, nenda. Kilichotokea ni kwamba nilikuwa na uhitaji wa pesa, lakini issue ilikuwa ni kwenye language. Nikifika pale naweza nikasema hii, nikasalimia, kusalimia ni kawaida.
Usalimiaje?
Ni hao.
Ah, nyingine au unajua tu.
Umeona? Najua tu sasa huo ndo msingi. Wenyewe tunasema salamu ni bure na kitu cha msingi ni salamu. Kama unaweza kumsalimia mtu, vitu vingine vinaendelea.
Ah, ndo unapofeli hapo. Hapo ndo unapofeli.
Lakini kilichotokea ni kwamba kipindi natafuta hicho kitu, natafuta kazi, ikatokea kwamba kila kazi ninayoenda ni swala lilikuwa Kichina. Naenda nauliza kuhusu, naambia unajua Kichina? Naambia kidogo, akiniongelesha napotea. Yaani napotea kwa maana kwamba yani nashindwa kuendelea nao yani.
Ila ngoja nikwambie, ila ulikuwa una nafasi ya kusoma Kichina.
Nilikuwa na nafasi ya kusoma Kichina.
Sasa kwa nini hukusoma?
Sikuwa na matarajio ya kwamba kitakuwa kwa mfumo huu, lakini sasa hivi nimekuja kugundua mpaka sasa hivi.
Ah, sasa ndo hapo unapo vijana ndivyo mlivyo. Ni watoto wa 2000 mna ngoja kwanza.
Vijana tunajifunza kutokana na makosa.
Ngoja kwanza, sikiliza. Unajua watoto wa 2000, ngoja kwanza. Unajua vitoto vya 2000 vina shida. Yaani wewe unapata kabisa fursa ya kusoma Kichina.
Ndio.
Unaipiga chini. Alafu sasa hivi unakuja hapa unalalamika kwamba nikienda nakosa kazi kwa sababu ya lugha. Sasa upewe nini?
Unajua sometimes ukifika sehemu, wait, kwa sababu ni changamoto zilizopo.
Sijui, ndio maana nimeuliza swali.
Mfano ukifika unakuwa kama mimi nilikuwa naelewa moja kwa moja kwamba wenzetu baadhi au karibia maybe kila sehemu unapoenda unaweza kukutana na watu ambao wanaongea Kiingereza. Lakini hii issue imekuwa tofauti. Unaweza kaenda sehemu hakuna hata mtu mmoja anaongea Kiingereza.
Mimi na wewe tumesoma kozi moja, tumesoma nani program moja undergraduate.
Yeah.
Mlikuwa mna kozi katikati ya nafikiri ni semester ya kwanza inaitwa Introduction of Taiwan.
Mimi sikumbuki.
Huwezi kumbuka sababu ni kichwa maji.
Sikumbuki.
Unakulaje, unakula makango nafikiri utakuwa na akili ya kukumbuka chochote.
No. Hivyo kwani ukila ugali si unakuwa kama uji?
Siwezi kuwa kama uji, akili iko timamu.
Wewe ni uji, yani uji ni mtelezo tu ule uji unateleza tu. Hata akili yako yenyewe ni mtelezo.
Chale yangu, mbona unawaza vitu vingi sana?
Mimi sijaanza huko ulipoanza wewe.
Mimi sipo huko ulipo wewe.
Sawa, hamna shida, tuendelee.
Mimi nasema kwamba wewe unapenda makange. Masuala ya utelezi na nini unajua mwenyewe.
Yaani chali yangu ungejua kuhusu makange, hivi siku nitakuchukua nitakupeleka kwa sababu mimi ugali nishautesti.
Sio kwamba siyajui makange.
Yaani wewe makange ukila.
Lakini ngoja kwanza, sio kwamba siyajui makange. Najua makange, najua mvurugo, najua kila kitu, lakini sio chakula cha mimi kusimama mbele za watu wanaume wenye nguvu niseme eti chakula changu pendwa ni makange. Chali yangu na wauni kibao wananiangalia sasa, hey, jamaa vipi unakula makange mzee umekuaje? Badilika. Sikiliza, tufanye hivi. Kesho kutwa takualika kitu, tunasonga ugali, tunapiga ugali na omena, ugali na dagaa. Alafu tunakula tu ugali.
Ugali na dagaa.
Ugali na dagaa.
Yaani mimi ile samaki mdogo, ndio ile samaki mchanga, nile samaki mdonjo.
Hapo ndo unapofeli sasa.
Haya, hamna shida mzee. Sasa kuna swala lingine ili hapa ambalo Taiwan lipo sana kuhusu night market. So kwako wewe hapo, kwa experience yako au kwa the way ulivyoishi hapa Taiwan, kati ya Taiwan night market na Tanzania mama ntilie, katika sehemu gani ambayo ukienda wewe maybe unasema yani kama ukienda sehemu unakuwa una furaha zaidi na una sema kama kuna variety ya kila kitu, yaani unaweza ukapata vitu tofauti tofauti na ukaenjoy na ukasema kweli siku yangu leo nimeitengeneza imekuwa vizuri au nimeenjoy.
Okay, okay, tuanze kwanza Taiwan. Kwa Taiwan unapoongelea night market ni sehemu ambayo ina vitu vingi, ina vyakula, ina games, ina kila kitu. Kwa hiyo unapata vyakula vya aina tofauti tofauti, unaweza ukala barbecue, unaweza ukala steak and tofu, unaweza ukala fried rice, unakula chochote unajisikia, kwa sababu ni sehemu ambayo ni community, watu wengi wanakutana pale. Na pia kuna vinywaji, kuna muda mwingine labda mtu pembeni wanapiga zao, wanaimba live, kwa unaweza ukaenjoy. Lakini hiyo ni maisha ya night market kwa Taiwan. Lakini kibongobongo mama ntilie, hakuna sehemu kama nyumbani mama ntilie.
Wana nyota 5, nende nyota 5.
Wale wale yani yangu hapo sasa mimi hapo tunaongea lugha moja, mama ntilie.
Hawajapewa hadhi ya nyota 5 lakini wale ni nyota 5.
Sasa mimi na wewe hapo kwenye mama ntilie tunaongea lugha moja. Kwa sababu ushaenda kwa mama ntilie ukaambia mchuzi wa jaa, unasema mchuzi wa jaa sio nini ya juu, kwamba
Nyama nyingi au?
nyama, yani sio mchuzi wa kutosha, wala wa kutosha. Ushaona kwamba weka mazagazaga, alafu naambia mama nani, let's say labda tunamuita Mama Steve, Mama Steve eka na nini kema nini maukoko hayo.
Ndio.
Dada yangu kwa mantilera yake, naenda wakati anakaribia kufunga pale dakika za mwisho, alafu naenda kula ule ukoko, ule ukoko anaupiga mchuzi wa marage ule, alafu kute kuna mchuzi wa samaki. Sio samaki kwa sababu kumbuka ananunua chakula cha buku, maana anakula ukoko au jero. Kwa anapiga marage, anapiga mchuzi, alafu anakukangulia ule ukoko. Chale yangu ule msosi hapa tumboni unaamka mpaka kesho yake unaenda kula dina. Ogopa breakfast inapita, lunch inapita. Hiyo ndo uzuri wa matilio ya Bongo. Kwa hiyo kinaambia mimi nichague, sawa, Taiwan kwa sababu ya ile variety na kukutana na watu tofauti tofauti, lakini still
Kwenye enjoyment, yani unajifeel yani.
enjoyment.
Au ukiachana na unyumbani, yani nazungumza mfano kama swala kwanza tulipoanza kwamba kuhusu ugali, ukila una feel sometimes people, watu wana tabia ya kwenda sehemu na kurudi endapo wakiwa wanajihisi vizuri au wakajihisi wako safe.
Sasa kwa mama ntilie mimi nishaenda sana.
Kwa hiyo tumbo lako limekomaa.
Na limekomaa, chali yangu limekomaa kwa mama ntilie.
Inaonekana tumbo lako lina misumari mingi sana.
Na misumari au omena dagaa. Jana yenyewe nimetoka kula dagaa magetoni.
Hivi kwa nini mama ntilie wakosagi sana hiyo dagaa? Ni kama ni kitu
Sasa si ndio kitu pendwa. Wakenya wanaita tududu, lakini sio tududu. Vinatoka mjini.
unajua mfano mimi nishakutana na ndugu yangu mmoja, ilikuwa changamoto, alienda sehemu akaambiwa aache kula dagaa kwa sababu imekuwa kama vile addiction, ikaja kumletea madhara.
Huyu alimwambia alimdanganya bana.
Sababu kuna watu wanaambiwa wasile nyama. Wasile nyama kabisa.
Chalangu sipokula nyama mimi nitakula nini?
Ni allergy. Ndio hapo sasa kwa muda kadhaa aliniambia si ni bora tu nife. Hivi chali yangu, wewe unafanyaje hapo? Umeenda sehemu kabisa. Unajua kuna sehemu kama mantilia kama ukienda, ukikosa nyama, mimi sidhani.
Sasa hivi mtu ananiambia eti usinywe nani? Usinywe bia. Nitakunywa nini mimi? Nitaishije Tanzania hapa? Taiwan nitaishi duniani, maisha yatakuwa magumu.
Itakuwa magumu.
Chali yangu.
Kwa hiyo nakwambia hiyo bia ni kama oxygen kwenye mwili wako.
Sio kwenye mwili wangu, kwenye mwili wa kila mwanadamu.
Na ila kweli hata zaidi ilivyotenga.
Unajua shida, ngoja nikwambie kitu kimoja, ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua shida, Sisemi kwamba ni sahihi kunywa kwa sababu of course ukijisikia kunywa fresh, lakini kuna watu wanaficha kwamba hawanywi, lakini tunakutana nao kwenye machimbo wanaenda vibaya mno.
Naona.
Mimi sifichi, kila kitu kiko open, utajua mwenyewe ukiona mimi unavyoniona fresh tunaishi.
Sema yeye ni jasiri muongoza njia.
Sasa changu maisha si ndo haya haya. Tunakufa kesho. Alafu unasemaga tukienda mbinguni tunapewa miili mipya. Si ndio hiyo? Sio kama ni ukweli.
Tukienda mbinguni napewa miili mipya.
Changu inabidi ukifa ukienda mbinguni, kama ni ukweli nipigie simu niambie nimepewa mwili mpya huu.
Yaani mimi niende mbinguni?
Kwa hiyo wewe mbinguni.
Labda wewe ndio utaenda mbinguni.
Changu mbinguni wewe.
Utatangulia, yaani swala la mimi niende afu nikupigie simu. Hilo swala haliwezekani. Labda wewe ndio unipigie, mimi nikupe.
Hapo unaongelea kufa au unaongelea kwenda mbinguni?
Yaani naongea, nazungumza mimi, wewe ndio ukifika mbinguni nipigie mimi simu.
Mbinguni naenda chali yangu.
Wewe nenda utanipigia mimi simu nikiwa duniani.
Akisha ubadilishe namba hiyo, nitakupigia.
Siwezi kubadilisha namba, siwezi badilisha namba.
Chali yangu mimi mbinguni naingia hivi hivi kwa uweze kaamini.
Kwanza ukienda mbinguni unapewa namba mpya. Kwa hiyo sasa cha msingi kaidi namba yangu.
Basi fresh. Ukiona sikiliza, ukiona inaanza plus plus namba zieleweki ndio ujue ndo mimi. Wewe pokea useme wagwan man.
Hapo sasa.
Ndo mimi wewe nakupigia sasa.
Hamna shida mzee.
Na nitakuandalia makao.
Mimi siji.
Nitahakikisha
Mimi siji.
maisha tunaishi hapa lazima tuende.
Oya, mimi sikiliza. Mimi mtu wa duniani. Kama ni mtu wa mbinguni, mimi mtu wa duniani. Yaani hata kwenye maandiko.
Afu wewe kumbe sio mwanangu.
Sasa kwa nini nikufuate huko? Kwa nini nikufuate huko chali yangu? Hiyo swala haliwezekani.
Chali yangu. Nafeli wapi? Heshimu. Unajua mimi
Mimi mbona nakuheshimu? Mimi nakuheshimu kitambo sana. Tatizo lake sasa kwenye hiyo heshima unaipa nafasi gani? Kuna vitu vingine sio vya kuheshimu.
Afu hilo swali hiyo kauli unairudia sana.
Kuna vitu unatakiwa usivipe heshima, kuna vitu unatakiwa uvipe heshima. Mimi busara zako nazisikiliza. Kila kitu chako nakisikiliza.
Hapo hapo sikiliza. Hapo hapo. Busara unasikiliza, kila kitu unasikiliza, usiongee zaidi maana utaharibu sasa. Hapo ishi hapo hapo chali yangu. Yangu. Hapo sasa tunaongea kitu zima.
Sawa.
Sasa sikiliza. Kwa Taiwan hapa tupo Afrika wengi. Tuko wengi sana, wengi sana. Wa Nigeria, Cameroon, I don't know, Kenya, Uganda, bla bla. Ila unaposema wewe ni Mtanzania, mimi unajua ile una feel proud. Alafu kwanza nashangaa, unajua wewe sio Mtanzania, mbona una hichi kidude?
Mimi ninachosema nimekisahau, waga sometimes kina discourage kwa sababu kuna maeneo nikienda nakuwa nafanya shughuli tofauti tofauti za mikono.
Maana
Kwa hiyo sometimes nikiwa na kitu mkononi.
kwa mimi nafanya shughuli za miguu.
Ama unavaa nilio kama vile shanga mkononi. Unajua hii kitamaduni kuvaa hivi vitu ni tunasema kama ni huka ya mwanamke kuvaa urembo mikononi. Hata ukizungumza kwenye dini nayo ni hivyo hivyo. Kwa hiyo ukiwa unavaa shanga shanga mikononi, jiangalie sana na jitathmini. Unachokivaa kina umuhimu gani au kina maana gani katika maisha yako?
Mungu nisaidie niweze kuvumilia hasira zangu.
Yaani hilo swala ipigia tu mstari mzee wangu, chali yangu, kwa sababu huna namna. Yaani hapo ulichokivaa punguza, kwa sababu kujitofautisha wewe na mtu mwingine. Umevaa saa fresh. Saa kwa mtoto wa kiume ni kitu kizuri. Ukivaa kitu kingine tofauti na saa, jitathmini sana, jitathmini sana.
Unajua kama mwanaume inabidi ucheke tu. Sasa
Unataka kunipiga?
chali yangu unaniambia nimevaa shanga, alafu umevaa nguo za maua maua maua.
Hamna. Hivi unajua hii nini? Hii imetoka wapi? Hii imetoka wapi?
Sikiliza, yani usiniambie umetoka wapi. Wewe umevaa nguo za maua, mimi siongei chochote.
Sio maua, yani wait, hii sio maua, hii sio maua.
Mimi si nimekuheshimu. Wait, wait, sikiliza. Wewe si umeongea umevaa maua, mimi nimekuheshimu. Ngoja kwanza.
Wewe umezungumza mwenyewe kuhusu vikacha. Mimi nikakwambia hii sio tamaduni za siwezi ongea zaidi, maana nikiongea hapa nishakwambia hilo swala unatakiwa uliangalie kwa makini.
Sasa simesema vikatu, sikusema shanga. Hivi unajua kabla hujaja tulikwambieje? Ngoja kwanza tulikwambieje? Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Hilo swala liangalie kwa makini sana.
Nyamaza. Tulikwambieje? Vaa t-shirt nyeusi. Umekuja hapa umetuambieje? Mimi sina?
Sasa t-shirt nyeusi ya mimi, t-shirt nyeusi mimi ya nini? Mimi mweusi nivaa t-shirt nyeusi.
Jibu kama mwanaume, usijibu kama mwanaume wa da.
Haiwezekani unavaa kitu ambacho kinafanana na wewe. Lazima uwe tofauti. Unatafuta kitu ambacho at least kinaweza kukutofautisha wewe na jinsi ulivyo. Unajua kuna muda sometimes unaweza kwenda sehemu.
Kwa hiyo wewe ni maua.
No.
Kwa hiyo leo nikuite sio bad man tena, wewe ni maua.
So maua, yani ndio ishara ya Badman.
Hamna noma maua. Ngoja turudi kwenye nani, kwenye issue ya msingi, maana wewe ni maua tayari.
Na vitu vingi sana, na vitu vingi.
Maua. Wewe ni maua.
Wenyewe watoto wa Dar es Salaam nasema na hapa ipo. Yaani kila sehemu ya tumejaa, lakini hatuna shanga mkononi.
Chali yangu najitahidi sana nisije nikakupasua hapa saa hizi. Wewe ni maua.
Fresh, lakini kila sehemu ipo. Ila hatuna shanga.
Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Yaani sikiliza.
Mdomo utakupoza.
Poa.
Wa mdomo utakupoza.
Haina shida. Mimi ni yeye nikavaa maua lakini sina shanga.
Ako kamdomo katakuponza.
Sina shanga tatizo. Yaani sina hivi shanga shanga vya mkononi amvaa vitu. Yaani haujaangalia kwamba yani angalia hivi vidude, umeona hivi vidude hivi ni vishanga. Hata zile zinavyotengenezwa ni shanga zinaingizwa. Shanga zinaingizwa. Sio kwa ubaya lakini mimi nimesema, lakini sijasema kwamba ni kwamba fanya tathmini ya vitu unavyovitumia au unavyovivaa. Fanya tathmini kubwa sana, itakusaidia. Najua ni mzee wa busara. Kuna mambo mengi sana unayofahamu, lakini kwenye swala la shanga mimi sikusupport. Navaa endapo ikinibidi, lakini sio mvaaji wa shanga.
Hamna shida, hamna shida.
Vaa saa.
Tufanye hivi. Tufanye wewe umeshinda kwenye hili kwa sababu sitaki nikupasue. Wewe umeshinda. Sababu nikikupasua sasa hivi hata watazamaji wanaona msee huyu jamaa mbavu afa amepiga kakachali. Ngoja nikuache tu.
Sawa. Ya, kuna swala lingine hapa kuhusu ya Taiwan na Tanzania. Kumetokea na argument tofauti tofauti kuhusu mapenzi. Inasemekana kwamba na kwa jinsi ninavyokuona una miaka mingapi vile toka umekuja huku Taiwan?
Mimi hapa miaka 2.
Miaka miwili.
Yeah.
Kweli uongo duniani unaishi.
Nimekuwa na miaka 8. Kausha kamdomo wako huwezi kutaniwa na unachukulia kitu serious.
Sawa. Mimi si nimesema tu uongo duniani unaishi.
Mdomo ya, uliza swali sasa, sio unaanza kuropoka ropoka ovyo.
Wanasema kati ya Taiwan kwenye level ya mahusiano au kama kwenye level ya mapenzi, kwenye sekta ya mapenzi, yapi yanaonekana ni kama matamu au mazuri zaidi ukiwepo ndani ya hizo situation za kimahusiano na kimapenzi, yapi yanaonekana matamu au unafurahi zaidi?
Kwani mapenzi matamu?
Of course mapenzi matamu.
Nani kasema?
Yaani hata kwenye maandiko yamesema.
Nani kasema mapenzi matamu?
Yaani kila sehemu amesema mapenzi ni matamu, mapenzi ni mazuri.
Nani kasema mapenzi matamu?
Haswa haswa watoto wa mjini, watoto wa Dar es Salaam nasema ukimpata mtu anayekupenda na anayejua mapenzi vizuri.
Ili swali lilivyokaa ni kama vile linaenda kuniletea matatizo.
Hivi ulishakuniambiaga umekaa Tanga, sio?
Nimesoma Tanga.
Umesoma Tanga, si ndio? Unatakiwa mfano kwa jinsi ninavyoelewa, mfano kama sisi watu wa tuliotokea Dar es Salaam, yani mfano wazaliwa wa Dar es Salaam, tunaamini kwamba mapenzi yamezaliwa pwani. Kwa kwamba mfano kwa ukizungumza ukanda watu wa pwani, una experience ya kuongea at least kidogo na Taiwan hapa kwa experience
Basi fresh, sikiliza hivyo hivyo, ngoja kwanza tufanye hivyo hivyo. Mapenzi, ngoja, mapenzi yamezaliwa Taiwan ni wapi?
pwani. Pwani.
Basi niweze kusema jibu tayari unalo. Wewe umeniuliza hilo swali.
Nimekuuliza nataka nijue maelezo yako kwa Tanzania na Taiwan, wewe unaonaje?
Tayari mimi naonaje? Okay. Tufanye tu.
Au inategemea. Sometimes unaweza ukawa free.
Inategemea, okay, inategemea na mtu of course, sehemu yote ambayo ipo.
Inategemea.
Inategemea na mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano.
Yeah.
Let's say na date Mtanzania. Inategemea mimi na yule Mtanzania tunaongea. Sawa, tunaongea lugha moja which means tunaelewana vizuri tu. Lakini inawezekana when it come to relationship au mapenzi, tusiongee lugha moja. Kwa sababu mapenzi ni zaidi ya kuongea Kiswahili, kuongea Kichina, kuongea Kiingereza. Kuna lugha ya kimapenzi ambayo ni watu wawili tu wanaielewa. Naweza kama niko na mpenzi wangu sasa hivi, nyie hamuelewi tunaongea lugha gani, lakini mimi naye tunaelewana. Ushaona? Kwa hiyo Tanzania yuko sahihi akipata mtu ambaye anaweza kuongea lugha naye sahihi. Lakini kwa Mtaiwani pia na yeye pia yuko sahihi akipata Mtaiwani ambaye anaweza kuongea lugha moja. Kwangu mimi binafsi nimepata Mtaiwani ambaye tunaongea lugha moja, tunaelewana vizuri tu na Mungu anasaidia mambo yanaenda vizuri. Kwa hiyo siwezi nikasema kwamba Tanzania sio sawa au sio mapenzi sio matamu ukidate Mtanzania, hapana. Inategemea, je, mnaongea lugha moja? Kwa sababu mapenzi ni zaidi tu ya ku I love you, good night, good morning.
Yeah.
Zaidi ya hapo. Nimerudi kazini nimechoka, pilika pilika zilikuwa nyingi, unanipokeaje? Ushaelewa? Unanipokeaje mimi kama mpenzi wako? Tumepishana Kiswahili, je, unaanza kunirushia maneno au una calm down tena tunazungumza vizuri? Ushaelewa?
Na ukimfuata Mtaiwan ukimuuliza ile swali atakwambia ni bora nikamdate foreigner kwa sababu anaamini wadada zao ni wakorofi. Na pia mimi ukiuliza mimi nitakwambia bora nibaki huku nilipo kwa sababu huku pengine kuna shida, sababu tayari nilishapita kwenye mazingira ya namna hiyo. Kwa hiyo ni mtu sahihi ukimpata. Kama umeenda mwantilie, mwingine anakula mchele, mwingine anakula ugali, wewe unakula makange, unakula chips. Si tofauti tayari hiyo. Kwa nategemea unachokipenda na nacho. Maisha ndivyo yalivyo, hamna kilichoko bora. Wewe unaandaa maisha tu.
Yeah. Yeah. Na wewe ndio unatengeneza, unaamini kwamba wewe ndio unatengeneza ubora wa kitu, kwa sababu kuna muda unaweza ukahisi kwamba wa Taiwan au wa Tanzania ni wazuri, lakini ni it's up to the seme muda.
Ni muda, ni muda, ni muda.
Yeah, ni muda. Ukiwa na hichi kitu kwa wakati huu unaweza kuhisi kwamba ni sahihi, na ukiwa kitu kwa wakati huu unahisi ni sahihi, lakini kimsingi mimi ninavyoona mapenzi, kama nilivyokuambia, mapenzi ni matamu. Ninaweza mapenzi ni matamu.
Of course mapenzi matamu.
Yeah, kama mapenzi ni matamu, yeah.
Nilikuwa nakuchanganya lakini mapenzi matamu.
Yeah. Kama mapenzi matamu.
Mimi mapenzi hata kesho nikifa mapenzi matamu. Mapenzi matamu. Wazee, mapenzi matamu. Sikiliza.
Watazamaji mnasemaje kwenye swala la mapenzi? Mapenzi ni matamu au mapenzi ni misukosuko na majambazi kama wakina Mapanga hapa?
Nani yule jamaa nani boss anakuambia mapenzi kilio nini na nini na nini, waulize wenzio. Ile yangu kuna watu bana kaumizwa tayari.
Kuna yeah, ila kuna muda ukifikiria kwenye engo nyingine ya mapenzi mzee, unaweza kusema siwezi tena kufanya mahusiano tena. Ni heri nikatafuta manukato, nikatafuta vitu vingine vya kufanya.
Alafu unajikuta umeingia sehemu nyingine.
Umeona? Lakini sio ni vijana tu, ni vijana ambao no.
Sasa tunasikiliza chale yangu, unajua ngoja kuna siku ngoja sikiliza, sijakuingilia.
Usizungumze, usiniingilie ukaanza, usiniingilie ukaniambia kwamba eti ni kama swala ambalo uko nalo.
Sijakuingilia.
Ehe, unataka usemaje?
Unajua chale yangu jana nilikuwa geto kwako pale.
Ehe, ukaangalia nini? Chali yangu mbona?
Sijasema ngoja kwanza, kwani nimeongea chochote? Sijaongea chochote.
Si chali yangu, huyu chali yangu ni ngoja, unataka ongea kuhusu nini?
Sikiliza. Jana nilikuja geto. Tukawa tumekaa tunapiga story ni aje ni aje. Nikaingia toi kuchuja. Kwenye nani pale na sabuni, wanatumia sabuni za vipande. Afu manukato tofauti tofauti. Nikasema jamaa vipi? Yaani mpaka leo bana wanatumia sabuni za kipande. Alafu nikiangalia mwanangu una demu.
Una uhakika?
Wewe damu yangu mimi nakujua.
Wewe unachozungumza kwamba una uhakika unachozungumza?
Basi unatuficha.
Siwezi kuwaficha. Ila
Mimi nauliza tu zile sabuni, ngoja kwanza. Pale nimeona sabuni tatu zimefunguliwa. Sabuni za tatu aina tofauti zimefunguliwa. Huwezi ukaniambia unaoga sabuni hii kichwani, mwilini, miguuni.
No, kinachotokea je nini? Mfano miili yetu iko tofauti kwenye matumizi ya sasa vitu ambavyo tunavyotumia nje ya mwili wetu.
Mimi nikusikilize, mimi nikusikilize wewe, mimi nikusikilize.
Achana na mavazi. Wait, kwa sababu ukishakukuta mpaka sasa hivi unaweza ukahisi kwamba eti sometimes hamna, uwezi ukasema eti una wait, subiri.
Hamna kitu, hamna kitu. We. Ora wezi sikiliza, wezi ndanganya bana.
Jamani, eti watazamaji kwenye hamna kitu kama hicho.
Wewe unatumia Wasafi. Wewe unatumia Wasafi.
Wait, subiri kwanza.
Au nimesikia Wasafi ukitumia.
Nyie mnaonaje kwenye hili swala? Matumizi ya sabuni na maybe na lotion si inategemea na condition ya ngozi yako au condition ya mwili wako. Maybe kama una allergy au una vitu vingine ambavyo ukiwa unavitumia vinakufanya unajisikia vibaya au uncomfortable.
Swali lako umelielekeza wakina nani?
Kwa watazamaji, maana naona unaongea unasema eti unakataa wote wote, kwa sababu swala la mwili na afya ya mtu haizungumzii jinsia moja.
Wakina nani? Wadada au wakaka? Mimi nacho
Ukizungumza afya na mwili wa mtu, hata wewe afya yako kuna muda unaweza ukatumia kitu fulani kikakuletea allergy.
we bana, wewe unatumia vingine bana, matumizi yako ni tofauti na ya kwetu.
Hayo hizo ndo effects za kula uji, alafu ukahisi kwamba ni vitu vingine unashindwa kufikiria. Ukila uji wenyewe kwanza kibiolojia na kisayansi wenyewe nakwambia ukila ugali, ugali hauna nutrients yoyote, ni unakula makapi tu.
Chali yangu, chali huyu.
Unafikiri hapo wewe akili unatoa wapi?
Acha la ule jinsi unaongea pointi. Wewe unaongea pointi kabisa.
Hamna vitu unavyovifanya vinanishangaza.
Angalia basi.
Vitu vinanishangaza.
Angalia.
Ni heri ukala tu chips.
Angalia nile chipsi.
Itakusaidia sana kwenye maisha yako. Kula chips. Tena chips inakuwa na mayonnaise hivi just, yani jina tu ile linavyo sound, alafu mtu mwambie unakula ugali, mwambie unakula chips na mayonnaise. Kachumbari, Kachumbari na kila kitu.
Yaani chali yangu mimi nikwambie tu kweli, unachoniweza wewe una kamdomo. Hapo tu.
Kuna vitu vingine ni uhalisia, sio mdomo, vitu vingine ni uhalisia.
Sio wewe, yaani wewe si no wewe hamna, wewe unachoneza una kamdomo.
Kwa sababu ungekuwa unafanya vitu mfano kama yani inavyoonekana ni kwamba hauna vitu vingi kwa sababu unakula vitu vichache kwanza. Wewe huwezi kuniambia eti unakula uji. Unasema eti mimi nakula ugali. Unakula uji. Yaani unakula, yani mmetranslate uji kwa ugali. Hivyo watazamaji, hebu angalieni swala la ugali. Ni sawa mnakula ugali, lakini mbona kama kitu
Wewe tufanye hivi, tusibishane sana. Kwa sababu wewe una kamdomo unaongea, nikisema tuongee hapo tutamaliza mpaka asubuhi. Oya wazee, tunakuja kwenu, wakaka na wadada. Hatujali wewe ni kabila gani, umetokea mkoa gani. Tunasema hivi, vipi? Achana na usimsikize huyu jamaa. Sikiliza hichi kutoka kwangu.
Na kuweni makini kwenye kumsikiliza huyu jamaa.
Sasa si nimesema uniache niongee.
Sawa, nimekuacha.
Sasa umeniacha unaingilia katikati tena.
Hamna, kuna vitu vingine unajaribu kuvificha ficha, uviongee tu.
Kamdomo, hizo kamdomo katakuponza, nishakwambia mdogo kamdomo wako.
Hamna shida, nilikuwa nitulie.
Tulia hivyo hivyo kama umetulia kwenye mti, wanasema mtungi.
Mtungi kwenye maji.
Mtungi kwenye maji.
Kama ni mtungi unajua? Chela yangu sijui unafeligi wapi. Kama mtungi unajua, sasa vitu vingine kwa nini achana navyo, hivyo ndio vitu vya msingi. Ndio unatulia kama kwenye mtungi, yani unatulia unasikiliza. Kwa sababu kuna vitu vingine unaweza ukapewa vikawa vinaingia kwenye ubongo wako.
Chalangu nitakupasua.
Mimi hapa nilipo nishapasuka sana hilo.
Nitakupasua. Nataka niongee na watazamaji kwa kausha.
Aongea na hamna shida.
Sikiliza wazee. Narudi pale pale maana huyu jamaa kamdomo kanaingilia katikati kwenye maongezi. Tuje ugali. Sawa, ugali.
Sema uji na ugali uji.
Nimesema kamdomo. Kamdomo kameingilia tayari katikati. Ugali. Chukua ugali pale. Ekana omena, dagaa, mchicha, parachichi, kachumbari nini.
Ih.
Alafu unaenda kwenye vyakula vyake anavyosema hivi.
Oa, sio sumu hiyo. Oa, sio sumu hiyo.
Mdomo una shida. Nyie nafikiri mnajua swali nilitaka kuuliza. Tupeni kwenye comment hapo ugali au hizo nani chips au makange. Ila ujue tu havikai tumboni.
Ila watazamaji na washauri. Mkimsikiliza huyu jamaa, wait, na washauri.
Unawachanganya kwa sababu una mdomo, unawachanganya una kamdomo sana.
Wewe si umeongea, mimi ngoja niwashauri. Jamani angalieni, kuna haya maisha sometimes unaweza kuhisi kwamba unakula kitu, kumbe unatengeneza bomu kwenye mwili wako. Au unatengeneza sumu baadaye inakuwa taratibu. Swala la ugali sawa kuleni, lakini sio chakula ambacho kina faida kwenye mwili.
Kwani wewe umetokea wapi?
Mimi nilipotokea ugali upo, lakini sio kitu ambacho cha kusema eti ni chakula.
Nyamaza basi, nyamaza.
Chakula. So ugali sio chakula, ndio maana nikakuja kina taste gani?
Funga mdomo. Funga mdomo.
Ni heri ukala tambi au ukala vitu vya mdomo, mimi nitautuliza, lakini kuna swala la ugali.
Funga mdomo. Utulize sasa. Utulize sasa.
Swala la ugali hilo.
Utulize.
Umeweza kunyesha uji ukaniambia nakula chakula.
Utaona. Haleluya. Utaona mdomo.
Ya, hiyo hamna shida. Ya.
Sawa, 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 tufanye hivi. Tubaki kwenye hivyo vyakula vyako hivyo makange, ugali.
Haya. Haya poa. Kwa upande mwingine naweza kusema mfano kwa upande mwingine kwa mfano Taiwan ingehamia Afrika na Tanzania ingehamia Asia kwa siku moja, yani ni vitu gani vitu gani watu wa hizi nchi zote wangeshtuka sana kuviona, yani katika hizi mfano Taiwan ikachukuliwa ikapelekwa Afrika. Yaani Taiwan ikaisha Afrika au na Afrika kaja Taiwan. Umeona watu wakaja hapa. Vitu gani ambao watu watashtuka sana nisema hivi vitu mbona kama vile tofauti au kama vile mbona kama vile changamoto au ya, ni vitu gani haswa kwa experience yako?
Okay, mi nafikiri kwa Tanzania kitu ambacho kingewashtukiza sana au kingefanya wawe surprised ni infrastructure. Miundombinu ya Taiwan jinsi ilivyo. Ukianzia kwenye train, kwenda kwenye viwanja vya ndege, kwenda kwenye mabasi, kwenda kwenye chochote kile, hii ni infrastructure, barabara jinsi zilivyo. No, Taiwan ni very easy kwenda sehemu yoyote. Sehemu yoyote unayotaka kwenda kwa Taiwan, umerahisishiwa maisha. Kwa nafikiri kwa Tanzania labda hicho ndio kitu pekee ambacho kingewashtukiza. Lakini sasa tuchukue ndugu zetu wa Taiwan, tuwapeleke Tanzania. Cha kwanza ambacho kikashangaza, tusiwachukue tu wa Tanzania wote wakaja nao wakahama na nchi wakaja Taiwan. Tunaacha Tanzania pale na watu wa Asia baki.
Yeah. Nacha Tanzania. Yeah.
Sasa wa Taiwan wakifika Tanzania for the first time, wakiangalia the way watu walivyo na umoja, ile friendship.
Yeah.
Hichi ni kitu ambacho mimi nakimisi sana, kwa sababu Tanzania tuna umoja. Tunakaa tunapiga story washikaji fresh na nini. Kitu cha kwanza ambacho wangeshangaa. Cha pili, Taiwan hapa wanyama wako kwenye mazoo. Ukiwapeleka Afrika, Tanzania, zile national park tulizonazo kama I don't know, around 16 or 17 if I'm not mistaken. Vile vitu vyote unaona simba huyu hapo yuko porini, ameua swala, ameua buffalo, ameua nini. Sidhani kama kuna mtu atakubali kurudi tena Tanzania. Nani kutoka tena, kumbuka Taiwan kwa sasa hivi Taiwan sasa ndo Tanzania. Umtu tena yule Mtaiwan ambaye yuko Taiwan ya Tanzania aje huku. Sidhani kama angekubali. Kwa sababu kumbuka kwanza mnapokaa mnapiga story na washikaji. Alafu aenda anaona wanyama. Ushaona? Ana enjoy zaidi. Kwa sababu tayari ile engagement ya yeye na nature na watu ambao wanawazunguka. Sidhani kama kuna Mtaiwan ambaye angekubali kurudi tena Taiwan. Wengi sana wakienda kule wanaongea mambo mazuri kuhusu Tanzania, which ina make me na feel proud nimetoka Tanzania.
Yeah.
Kwa sababu ukisikia wanavyoongelea Tanzania, I'm like yes. Hapo wachanganye zaidi wapeleke Zanzibar. Peleke kale Urojo pale Forodhani. Kwa nahisi watu ambao wangeshtuka zaidi ni wa Taiwan, kwa sababu sisi tungeshtuka sana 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 ni infrastructure, miundombinu.
Lakini kushtoka kwao, so kwa mfano mimi kwa sababu ninavyowaonaga sometimes wao wakiona vitu tofauti, naweza kusema nilisikia kuna information zilikuwa kwamba zimekuwa kwamba zinasema kwamba ripoti tu sijajua za kutoka sehemu gani au station gani, ilikuwa nasema katika nchi ambayo inaongoza watu wake wanaongoza kuwa na furaha, Taiwan ikiwa mojawapo. Na mara nyingi sana Taiwan inaona kama ni watu ambao muda wote wanapenda kusmile, lakini deep down kusema ndani ya wanaumia.
Wanaumia, wana maumivu ndani kwa ndani.
Yanaumiza.
Yeah, ni kweli.
Ni rahisi sana kuona hivi au kaenda sehemu wakawa wanafurahia, wakaenda station fulani wakawa wanafurahia.
Yani nafikiri nilivyosema kushtuka, simaanishi kushtuka kwamba kushtuka kuogopa, naamaanishi kushtuka kwamba ule mshtuko wa furaha kwamba this is heaven on earth.
Ah, yeah.
Napenda nibaki hapa, sitaki tena kuondoka. Ule mshtuko wa furaha nafikiri ni yeke kwenye kauli kama hiyo. Sidhani kama kuna ambaye angekubali kurudi. Of course wangebaki.
Yeah. Ila kuna kitu nataka nikwambie hapa, maybe hata mwenyewe kitakushangaza sana. Na hisi sijui kwa kama ulisha kuishi ile sehemu unaweza ukatoa ushahidi. Mimi kitu ambacho nasemaga, yani nikiwa natembea Taiwan, nasema kama wa Taiwan angeletwa kwetu afu sisi tungeletwa huku, hii kesi ingekuwa yani ni moja, yani bonge la collaboration. Yani hawa watafurahi kwa namna yao na hawa vile vile watasema hivi vitu vimekaaje kwa namna yao. Nataka kusema mfano kwenye upande wa usafiri. Kama ushakaa Dar es Salaam, ushakaa kuna maeneo kuna aina ya usafiri wa daladala, sinaelewa ya usafiri wa daladala.
Siwezi kada.
The way sisi tunapanda daladala wakati wa jioni ambapo watu wengi sana huwa wanatoka maofisini.
Au unaenda kivukoni pale Kigamboni.
Kivukoni wakati wa jioni. Sana sana huwa changamoto sana kwenye kupanda usafiri. Unakuta watu wanapita kila, yani watu wanaforce, yani watu wanalazimisha, wengine mpaka wanapitia madirishani, wengine kama ndio wanasukumizana, yani hapo ni ugomvi maneno, yani maneno maneno lazima kutakuwa na makelele mengi.
Nafikiri Wataiwan wasingeweza.
Ya mimi kwangu mimi ningesema wangeshangaa sana.
Mimi mwenyewe nilishindwa.
Ulishindwa ya.
Mara ya kwanza naenda Dar, mwanangu hizo tukaenda naye Kariakoo. Fanya fanya mazaga zaga, tulikuwa tuko watatu. Nunua mazaga pale. Sasa tunachukua kibasi tunaondoka. Huwezi amini, wakati mimi niko pale nachukua kibasi, mimi si nimetokea Kilimanjaro, tunafuata utaratibu.
Yeah.
Kumbe da bana inabidi utumie nguvu kwenye kupanda. Mimi niko pale nasubiria kwenye foleni. Nikashangaa wauni washapanda tayari. Jamaa alikuwa ni bigi, mshikaji wangu ni bigi.
Ni big big.
Yuko siti ya mwisho kabisa. Nikashangaa kwa mimi nilishindwa.
Yeah. Kuna muda, yani kuna muda ulishinda, kuna muda inakubidi ufanye hivi. Mimi kwangu mimi binafsi nakumbuka sio zaidi ya kama mara tatu au mara tano nishakufanyaga hivyo. Changamoto, na kuna muda unatamani kweli uwahi kufika, lakini changamoto inakuja kwenye namna ya kuingia. Imekuwa kama kuna kipindi ukawa ili upate siti lazima umlipe mtu akutafutie siti. Mzee.
Unaishi je sehemu kama hiyo?
Lakini kwa upande wa Taiwan naweza kusema kwamba ni wao wako very disciplined. Yani unakuta wanapanga mpaka foleni, wanaingia kwa utaratibu.
Ya Taiwan anafuata utaratibu.
Mimi kuna kipindi pale nikasema hii nchi nikiendelea kuishi, sijui la Mwenyezi Mungu aniepushe na haya mambo, kwa sababu nilikuwa tayari
Na nafikiri Taiwan imetushape sana.
ya imetushape sana.
Imetushape sana. Na mimi ni kitu ambacho na I'm always grateful for this country. Imetuweka kwenye mazingira ya kwamba tunabidi tuende na system jinsi ilivyo.
Kuna wakati unatamani kutumia fujo, especially pale unapokuwa unatembea afu unaona mtu yuko mbele yako, sababu jamaa anachezea sana simu, yuko mbele yako anacheza na simu, unatamani umsukume, lakini unakumbuka no, this is not my country.
Mm. Mm. Yeah.
Na huja mambo pengine yuko busy, labda yuko busy na simu kwa sababu kuna jambo la msingi.
Mm.
Kwa hiyo ule uvumilivu tu unabidi kuwa mkimya.
Mm.
Lakini natamani sana niwasukume kwenye hizi treni barabarani, sababu na tayari na akili imewaka, nakimbiza mambo yangu.
Mm.
Kwa hiyo bana, cha kufanya ni kwamba wewe mdogo wangu tufanye hivi, tuache hapa, sababu mimi na wewe hatujamalizana.
Mm. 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 Haiwezi kuisha leo wala kesho.
Sababu si mimi na
Wewe huwezi ukawa unakunywa uji afu nataka umalizane na mimi.
sasa mimi naongea au naongea, kwani kwa kamdomo kasikia kimya hata dakika moja kwanza?
Haya sawa. Ngoja nitulie, natulia kama kwenye mtungi. Najua nani, nashukuru Mungu kwa kuleta hilo neno. Natulia kama kwenye mtungi.
Utulie basi kwanza nimalize kuongea.
Hamna shida.
Nani mkubwa hapa?
Inategemea. Ukubwa inategemea ukubwa wa nini unazungumza.
Umri.
Umri wewe mkubwa.
Basi tufanye hivi, sisi mimi na tutamalizana.
Hamna shida.
Kwa hiyo ndugu watazamaji, ni mimi na mwenzangu,
Yuba man.
siwezi hata kusema jina lake kwa sababu unaona sawa, tumuite tu Makange.
Badman Soldier. Na tukuite naye uji.
Tunasema fresh utakavyojisikia.
Mr. Uji.
Sawa Mr. Makange, Nandi Nandi Bilnasi.
Hamna shida. Nandi tena.
Si Makange, no, Nandi, Makange sio alifanya Bilnasi akampata Nange.
Af.
Naongea, nafunga mdomo. Tufanye hivi, sisi tukutane tena. Nenda kwenye YouTube account yetu, subscribe, like, comment.
And share.
Lakini pia share, cha msingi kabisa share. Cha msingi muda wote unapokuwa una simu yako, una bando la kutosha, una wifi kwa wale watu wa Taiwan, mtandao wa kutosha, kuwa karibu na simu yako, maana content zinakuja za kutosha. Fursa za Taiwan tutaziweka. Kwa hiyo hakikisha kwamba haupitwi na hizi pilika pilika za sisi ni sisi, kwa sababu ndo kwanza tunaanza.
Na ndo kwanza game linaanza.
Yaani ndo kwanza tumeanza.
Na kama mchezo sasa hivi dakika 5.
Mapema sana, umechelewa.
Tunapiga
Ndo kwanza sekunde, sekunde, sekunde.
sekunde. Hiyo kweli.
Yaani sasa hivi tunafanya tuna trot kwanza. Nyosha nyosha mikono miguu kama tuko fresh.
Sema umeona anavyofanya, alafu huwezi amini kwamba anakunywa uji. Hii dunia. Kwa hiyo nataka kusemaje? Mbona naangalia hivyo? Sasa kwani kweli unywi uji au?
Tamalizana nani? Nyuma nani behind the scene nakupasua leo.
Hamna shida.
Mungu nisaidie maana anampasua mtu leo.
Peace and love ndugu yangu.
Wewe na nani?
Na wewe hapo.
Wewe na nani? Mimi na wewe? Ah, wewe siwezi
Sisi tuna hadi nyimbo yao kuna hadi nyimbo yao tumewaimbia. Tena tumeweka kwenye misingi fulani, tumeweka kwenye engo ya taalamu.
Wewe na nani?
Maana hawa watoto inaitwa mauji, mauji. Yaani in short, the jinsi walivyo na wanavyopenda hivyo vitu, tunaweka kwenye ile group la mauji. Wao wote ambao ndio watu ambao wanathamini vya.
Kwani tumemaliza au? Mbona kama mdomo akaishi?
Uone kunyonya uji afu nataka mdomo uishi.
Mbona mdomo hauishi huo? Asingua.
Hamna shida.
Nafikiri tumemaliza ila aka kamdomo hata nitakamaliza next time.
Akana shida.
Nitakuja na super glue na kafunga. Peace and love. See you next time.
Yeah, peace and love. Okay.